Wale wachawi ambao wako hapa wanafahamu kuna aina ya uchawi ambao mtu akilogwa nao ukaenda ukatupwa baharini, shughuli ya huyo mtu inakuwa ni mbaya sana, ni mbaya sana. Sasa ile mapepo akaeleza kwamba alilogwa, jina lake likachukuliwa likaambatanishwa kwenye chambo ile ya kutupia samaki kwenye bahari. Halafu akasema tukachukua lile jina lake tukaliambatanisha kwenye chambo, tukaenda tukalitupa baharini. Halafu tukamtupia samaki baharini, samaki akameza ile chambo. Halafu tukamwambia yule samaki, tukasema maneno kwamba kadiri huyu samaki anavyozunguka zunguka baharini hatulii mahali pamoja, ndivyo na huyu mtu ambaye tumetupa jina lake atakuwa anazunguka zunguka hivyo siku zote, hatakuwa na utulivu, ataacha kila kitu, ataacha kila mahusiano atakayojaribu kuingia, ataacha biashara, ataacha mambo ya imani. Unaweza ukajiona kwamba upo kawaida, lakini kumbe kuna nguvu za giza ambazo zinakusababisha unakuwa hautulii, unakuwa ni mtu ambaye huwezi kufanya chochote, unakuwa ni mtu ambaye unakata tamaa kwa kila jambo, unakuwa ni mtu ambaye unaacha kila jambo. Si mshaona watu vijana ambao hawatulii kwenye mahusiano, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, kesho kutwa yuko na yule. Wengine wanakuwa wamelogwa kama huyu ndugu ambaye tulikutana naye amelogwa, hawatulii mahali pamoja, wanahangaika hangaika. Muda wake wa kuoa umefika, hataki kuoa, anahangaika hangaika. Muda wake wa kuolewa umefika, hataki kuolewa, anahangaika hangaika, mara ingie na huyu, mara aende na huyu, mara na huyu. Wengine wanakuwa wamechezewa kichawi kama huyu ambaye tulikutana nao. Mungu awasaidie sana.
Hope Livingstone, Tumaini.